Wengi wanapoona kitabu hiki kinaitwa Sayansi ya Mapishi wamekuwa wakikipuuza na kukiacha hewani, wakijua kwamba sayansi ya mapishi labda inawafundisha kupika nini, ndo wengi. Inawezekana hata wewe unayenisikiliza sasa hivi unawaza kwamba tunapozungumzia sayansi ya mapishi, hiki kitabu kinaelezea kupika na wewe kupika sio fani yako, kwa hiyo unakipuuza sana kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi. Lakini nikwambie siri moja, kitabu cha Sayansi ya Mapishi hakikufundishi kupika wewe, kinakupa elimu ya namna gani unaweza ukapika au kupikiwa chakula kinacholinda afya yako. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi tumelenga kukupa elimu kwanza ya magonjwa yanayotokana na lishe, lakini cha pili ni namna gani unavyoweza kuzuia magonjwa ya lishe kupitia jikoni. Kwa ndo maana kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi, kwa sababu sayansi ya jikoni utakayoitumia ni sayansi ambayo inaenda kulinda afya yako. Kwa hiyo hata wewe kijana ambaye unateseka na matatizo ya kuto kufanya tendo la ndoa kiustahimilivu kabisa, kitabu hiki kitakufundisha hilo tatizo lako ni tatizo linaloanzia jikoni. Wewe mama unayehangaika na mvurugiko wa homoni, unayehangaika na kutafuta mtoto, yawezekana unahangaika kutafuta mtoto, kumbe sayansi ya mapishi ndiyo suluhisho lako. Linakufundisha ni wapi ulipokosea, ni wapi unapotakiwa kurekebisha kupitia jikoni. Wewe unayehangaika na tatizo la kisukari, matatizo ya mzio sugu, yawezekana unahangaika kwa sababu unakitupia kisogo kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Kwa hiyo suluhisho la magonjwa yote yanayotokana na lishe kwa ujumla, ndio maana tunaenda kuyashughulikia kupitia jikoni, na ndio maana tukaita Sayansi ya Mapishi. Ni sayansi kwa sababu inakufundisha namna ya kuandaa sahani kupitia jikoni ambayo inaenda kuwa ni tiba ya magonjwa yako yanayokutesa. Kwa hiyo nikuombe tu, karibu sana na wewe usikipite hiki kitabu. Chukua hiki kitabu, naamini utanikumbuka na utafurahia content zilizomo kwenye hiki kitabu. Kitabu kinapatikana wapi? Kitabu kinapatikana ofisi zetu za Nsambo Healthcare Polyclinic zilizoko Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Lakini pia wale walioko nje ya Dar es Salaam, hiki kitabu kiko kwa mawakala wetu wengi sana walioko mikoani. Kwa hiyo kama unataka kupata ni wakala huko mkoa gani, ni wakala nani unamtafuta ili upate kitabu chako, tembelea ukurasa wetu wa Sayansi ya Mapishi kwa upande wa Instagram. Naamini utaona orodha ya mawakala wote wanaoweza kukupa huduma ya kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Usipuuze cover, ila content zilizomo ni chakula cha ubongo na ni mwokozi wa afya. Karibu sana.